Bibi pale DJ Dori ana scratch au? DJ Dorin. DJ Dorin.
Unayabeza
Hiyo inaitwaje ngoma DJ Dorin?
It's Silence by Popcorn.
Ah. Ah, ni joto 2% ujue.
No.
Hapo una run account ya gold.
No, my business account.
ukawa na karibu, ukawa na karibu.
Nice. Priscilla.
Yeah.
Bado jamaa anabeza.
Kwanza congrats umefaulu.
Asante.
Niambie project zikoje, una talent pia ya kuimba. Lini utaachia ngoma yako au utaenda studio?
Swali gumu. Nikimaliza kusoma.
Ukimaliza?
Kusoma.
Ingine.
Ah, kwa hiyo ni shule kwanza then music. Kazi ni kule ni upstairs. Isn't it upstairs upstairs?
Stairs.
Upstairs.
Upstairs.
Okay. Zea! Na real.
Eh?
So hizi stuffs ni zile record zenu zile.
Kabisa eh. Biggest record na hiyo album.
Album ya AM. Isn't it AM IM?
Aim.
Hey, above in a minute.
Above in a minute.
Watu wa kishua huwa hatupendi sana shule. Kwa lugha kidogo haikilikikiki.
Hiyo Aim album itaendelea kuwa zitajazwa nyingi sana kwenye, maanake hizi zinatolewa na record label ya industry.
Ndio playlist yake ni yaani kwenye hii album ngoma namba 1 Lini is my tune, is my jam of all time.
Lini is the biggest tune.
Eh?
Kweli. Lini hata mimi nadhani ni favorite song yangu sana.
Niambie experience ya kukaa booth na Alikiba na collab kama ile.
Alikiba ni msanii kwanza anayependa muziki sana, na tulikutana kwenye event yake moja ya nadhani ya mambo ya AIDS wanyama hivi kipindi fulani hivi, ile campaign ndio tuka link up na kusema kwa nini tufanye ngoma?
Ah, ile campaign ile. Like why not?
Why not? Kwa hiyo hakunipa shida, siku tatu hivi akatokea studio hapa hapa studio akafanya tu chap chap, ngoma likaisha. Video yake haikutoka kwa sababu ya timetable zetu zilikuwa zinapishana sana.
Na ikawa
Kipindi kile kulikuwa kuna Mama Africa Awards sijui nini, vitu vingi kweli vikatokea hapo kati, then nyimbo ikawa imeenda. Kwa hiyo baadaye tukasema tu maybe next time tutafanya ngoma nyingine tutashoot, tukaiacha tu iende.
yeah.
But Lini my favorite track kweli, hata mimi ni favorite track yangu sana.
Itakuwa lini saa ngapi? Lini sijui na nini? Mimi siwezi kupanda picha za juu zile aika.
Kazi ni ujue kwenye kula utakuwepo eh?
Really?
Tunasubiri uondoke ndo tule.
Haiwezekani. Nishajibook ujue kwenye hii party. Nimejifanyia booking mwenyewe.
Ndo nani?
Tunachanganya nyama, tunaweka viungo.
How big is it? Kwambie mimi. Mwambie
Wanafamilia wakiteta jambo. Kwa hiyo mnapenda muite Baba Gold au Baba Gold na Mama Gold au Baba Jamaica na Mama Jamaica?
on the beat.
Mimi Black Boy
Jina gani ni brand nzuri? Baba na Mama Gold au Baba na Mama Jamaica?
Eti hiyo itakuwa ni size gani?
Hapo eti aika brand jina gani?
Ha?
Wewe kwanza umechagulia majina ya nani?
Chagueni moja.
Sasa sisi tuna watoto wawili. Kwani unaita sasa Baba Gold? Pendelea mmoja.
Ujue kila familia kwa mtoto mmoja ambaye huwa ana hit.
Ah, sisi tunataka wote waite Jamaican Gold family.
Au baba wawili, mama na baba wawili.
Au mama na baba wawili kabisa.
PA5.
Yeah, five hii ni sponsor, inakuja na sponsor dadi. Yupo kwenye list bwana, lazima ufanye. Tupige five. Sponsor dadi.
Nani sponsor diet huyo?
Hii five yake.
Ndo sponsor diet.
Kuna launch inakuja inaitwa High Five. Kwa hiyo ni wadhamini wa Big Chawa.
Ah, unaona?
Hela inarudi ofisini.
Ile ni nani?
Mama Gold, asante kwa kutunzia kazini wetu.
Nimekwambia sasa hivi nimeona kuna moja.
Yaani umemlea vizuri kazini wetu.
Ngoja, kuna option nimepata. If that's the price nimepata better option.
What a family cousin. Baba wawili.
Cheki Jamaica.
Hapo ndo mnaposti zile pics za Jamaica na Gold.
Hamna, kuna kitu nafuatilia. Sijui nimuulize tu.
Couple of bites.
Hawezi, alikuwa yuko
Vitoweo. Priscilla, no, you coming with gold. Come downstairs. Stairs, stairs. What a kid, what a baby. Gold. Afuza shanga Gold Kiswahili hajui. Cousin huyu ndo first born wa Aika na Real. He goes by the name Gold. Hajawa na AKA bado. Hivi AKA anaitwa nani huyu?
Huyu Goldina hivyo hivyo.
Eh. Ah. Na huyu ni kazini yake anaitwa Priscilla. Hana tattoo ila ni mpenzi wa Big Chawa. Gold. Sema hi. Hi.
Hapa ripota alitaka
Kuna mmoja alitaka
Sema inywele Gold. Ushuani most wanted. Piga high five.
hiyo mwambie.
High five. Na Real na Aika.
Yeah?
Nimefurahi kwenye playlist yenu, nimesikia ngoma ya Marioo.
Ah.
kabisa. Marioo mimi nampenda sana Marioo.
Narila namkubali Marioo.
Niambieni kitu kuhusu Marioo. Nimeona wengi wanambless, Wakongo wengi wanambless. Wewe unamzungumziaje na Real?
Mimi nilishasemaga talent haijifichi, so he's very talented. Mimi nadhani katika wasanii ambao Tanzania inabidi sana tuwape value, yani tuwa support kwa hali na mali.
Yeah.
Marioo wa kwanza. Pia kuna Jay Melody, pia kuna Hanstone.
Yeah.
Hiyo yani hao
Stone yule.
Vijana.
watu hao, hiyo generation hiyo inabidi tusiiache iwe disappointed, tuibebe because he's very true talented artist.
True story. Aika. Mama Gold na Jamaica.
Yes.
Rappers wako ambao ni new kids on the block. Unasema kwamba real are talented.
Rappers
Wabongo.
wabongo. Rappers.
So sijui kaniambia wale wa zamani, niambie wapya, wapya.
Sasa mbona wakali ni ngumu kwa kweli.
Nani unamkubali zaidi rapper wa Bongo kwa saizi ambao wapya?
Hamna wapya, mimi naona wale wale bado wanakazana, kina Country Boy,
Na Frida Man.
Sijaongea naye bado, hebu mwenyewe.
Frida Amani,
Mwingine?
Anasemaje?
Wapo Rosary,
Yeah.
Haya, sawa.
wengine hata usipowataja ni wale wale tu. Kina Joh Makini, kina yani wale wameshindikana.
Sasa huyu inajulikana. Hao ni wakali. Mimi niwatakie pati njema.
Asante.
Ukifika muda wa kula tu, piga namba yangu ya mezani.
Asante kazi.
What a place cousin. Mimi ni wako Big Chawa maarufu kama Cousin. Mwenzangu ni Priscilla, mwongoza kipindi. Priscilla. Sema bye. Wale.